Nikitandaza namna hii kikoi chini inaonekana kama baadaye kinaonekana vipisipisi kama pale kidogo huku kidogo, lakini hapa katikati ndo kabisa haionekani, kwa sababu hii nguo ndio itandaza inakuwa kama imelizidia, lakini hii kikoi bado kinaonekana, japo hii nguo ni pana, lakini huku kumebakia na huku kumebakia. Kwa hata neno la Mungu lipo hivyo hivyo, hata kama shida ni kubwa kiasi gani, katika neno la Mungu, Mungu yeye anatenda. Katika neno lake yeye Mungu yeye anafanya. Kwa hiyo usiangalie shida yako, usiangalie jambo lako, iwe katika kazi, iwe katika masomo, iwe katika hata biashara za kawaida. Wewe angalia Mungu katika neno lake anasema nini, na mimi katika neno lake natakiwa nimwendeaje. Hii shida ni ngumu, yeye Mungu anaweza akatenda, kwa sababu anasemaje? Tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Kama je kuna neno gumu nisiloliweza? Manake Mungu mambo magumu yote anaweza akayatenda. Kama kule kwa wana wa Israeli wenyewe gumu mbele yao ilikuwa ni kupasua ile namna ya kuvuka katika ile bahari ya Shamu. Lakini Mungu akatenda jambo ambalo hata wenyewe hawakutegemea, kwa sababu Mungu akafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa sababu kwa mtumishi wake Musa alivyokuwa anamuita hapo mwanzoni, akamwambia kwamba nitakutuma wewe uende kwa wana wangu wa Israeli ukawaokoe, mimi nakutumia wewe. Musa akajitetea, baadaye Mungu akamwambia kwamba nitamtumia Haruni atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo mimi nitakuwa nasema na wewe, wewe unamwambia Haruni, Haruni anasema na watu. Hapo inakuwa jepesi. Baadaye Musa akasema ya kwamba nikienda kule wakiniuliza jina lako nitajibuje? Akamwambia wakiniuliza jina langu mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mimi ni niko ambaye niko. Kwa hiyo Mungu akasema ya kwamba nitawapigania hawa watu nao watanyamaza kimya. Kwa hiyo hata walipokuwa wakivuka katika ile bahari ya Shamu, wakikutana na kile kitu kigumu mbele yao, Musa alikuwa anayakumbuka yale maneno ya Mungu aliyekuwa amesema naye mwanzoni kabisa, ya kwamba kupitia yeye atawavusha hawa watu watoke nchi ya Misri. Kupitia yeye atafanya mambo makubwa. Na ndio maana kule mbele katika ile vita Mungu akatumia hekima yake kwamba Musa akiinua mikono wale watu wanashinda, lakini akishusha wale watu wanashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alikuwa ameshasema ya kwamba nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo Musa akawa anasimama katika lile neno kuwaongoza wana wa Israeli kuvuka vikwazo vyote ambavyo wanakuwa wanakutana navyo njiani, hata kama mambo yalikuwa ni magumu kwao, lakini kwa sababu lile neno ambalo Mungu alikuwa amekwisha kusema nao, basi Mungu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anatenda. Ndio maana wana wa Israeli baadaye wakaja wakavuka salama kabisa katika ile bahari ya Shamu na katika lile jangwa, Mungu akaweza kuwaokoa. Kama ni chakula akawapatia, maji yalikuwa ni ya chumvi, lakini baadaye akayageuza yakawa sio ya chumvi. Wakafika mahali hakuna maji kabisa, Mungu akamtumia Musa, mwamba ukaja ukatoa maji. Kwa hiyo Mungu anaangalia neno lake apate kuitimiza. Ukiyakumbuka mambo ya zamani kwamba Mungu hakufanyaga hivi, hakutendaga hivi, unakuwa unakosea. Wewe umwendee Mungu tena kwa upya leo, mwambie 1 2 3 katika neno lake. Lakini cha kwanza kabisa unakuwa wewe una neno la Mungu moyoni mwako. Hilo neno ndio unalitumia kumwendea Mungu, ili ujasiri wa Mungu uwepo hapo katika hilo neno lake. Amina.